Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wazazi waliojifungua katika usiku wa mkesha wa Christmass hospitali ya wilaya ya Handeni wamewapongeza wauguzi na manesi wa wodi ya wazazi kwa ukarimu walioonyesha. Wakiongea wodini humo Disemba 25, wamesema wanashukuru wauguzi na manesi wa wodi ya wazazi ya hospitali ya wilaya ya Handeni mkoani Tanga kutokana na huduma nzuri walizozipata wakati wa kujifungua majira ya usiku.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujifungua salama. Nashukuru manesi wa hospitali ya wilaya Handeni kwa kunisaidia kujifungua salama na watumia salamu za sikukuu ya Krismasi.
Mazoea Bakari, mmoja wa wauguzi wasaidizi ambaye mtoto wake amejifungua usiku, amesema wauguzi wa hospitali wamekuwa wakitoa msaada kwa wagonjwa kwa wakati muda wote utakapohitajika.
Nashukuru ndugu zetu wa Handeni, madaktari pamoja na manesi wetu wanatufanyia tu vizuri, wana huruma na sisi, tunakesha nao siku mzima mpaka saa hizi. Kishamwambia pale tayari anakukimbilia kwa huzuni zote, wakusaidia kwa uwezo wake wote.
Ofisa muuguzi wa wodi ya wazazi wa hospitali hiyo, Tito Silosioyo, amesema kuwa katika watoto hao watatu ni wa kike na mmoja wa kiume, ambapo wazazi wawili walijifungua kwa operesheni huku wengine wakijifungua kwa kawaida.
Kwa ujumla usiku ulikuwa mzuri, tumefanya kazi vyema, tumezalisha wanawake wanne, wawili wa operation na wawili kawaida. Pia tumepata watoto watatu wa kike na mtoto mmoja wa kiume.
Hospitali ya wilaya ya Handeni inakabiliwa na uhaba wa watoa huduma, ambapo jumla wanahitajika 311 ila wapo asilimia 40 tu, hivyo kuleta changamoto kwa wagonjwa katika kupata huduma. Ni wodi ya wazazi ya hospitali ya wilaya ya Handeni mkoani Tanga. Tumewatembelea wazazi ambao wamejifungua katika mkesha wa Krismasi, ambapo watoto wanne wamezaliwa wakiwemo wa kike watatu na wa kiume mmoja. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.